Kama mtu anashindwa kukomboa kontena la jezi, ataweza kumsajili Mserbia? Hebu acheni kuwadanganya watu. Na ndio maana hata jana nilikuwa namuona anawadanganya mashabiki wa Simba, anakwambia eti jezi hazijaja na meli, zimekuja na ndege. Sasa sikilizeni, mimi kama Mashaka Kapingo Muheo ji Simbilisi, bado siku moja, yani kesho jua likizama, kesho kutwa wana sikukuu yao ya wakulima hapa tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya wakulima, wana sikukuu yao ya wakulima hapa. Akivaa jezi mpya yule Simbilisi, naomba tarehe 13 siku ya Jumamosi, kila mwana Simbilisi ndani ya 20,000 20.
Awe mashabiki wote.
Nimekwambia hivi, wananijua mimi uvaaji wangu miwani miwili.
Ndio.
Nimesema bana, kile kijola alichoanza kubandua zile spoti pesa akaweka mbeti, na ndo vijola atakavyokuja kuzindulia Simba wiki hapa. Simba hana jezi mpya
Lakini ameshatangaza ni kesho bwana mzee Utopolo.
bwana, yakashaga ili tena Jumatatu, amekurudi tena Jumapili.
Amesema kesho jioni zinaanza kutoka.
Ni jezi. Nimekwambia hivi, Simbilisi hana mfano wa jezi, hana mfano wa kaptula. Akivaa jezi mpya Simbilisi tarehe 13, naomba tutakapokuja kukutana hapa kwenye ngao ya jamii, nitakapokuja kumgaragaza kumpelekea pila kifuru kumbi kama msimu uliopita, akivaa jezi mpya, nimesema kila mwana Simba ndai 20,000. Huyo bosi wao alikuwa anamtegemea bwana, juzi kasepa hapa. Juzi anasema kwamba kwanza alikuwa kwenye chama kile cha kuuza bodaboda Fekoni, alikuwa pale Vingunguti. Baada ya hapo sasa hivi ameenda kujihusisha na michezo ya ngumi ndondi. Anasema kwenye mambo ya mchezo hayupo kwa sababu muhindi siku zote ana wivu. Ameangalia, amechukua misimu yote minne, lakini hata mjumbe wa nyumba kumi ameshindwa kumtangaza kwamba Simba bingwa, lakini Yanga kachukua mara moja. Mpaka Putin anatutangaza kwamba Yanga bingwa ndani ya Tanzania. Yanga mara ya kwanza kuleta gari la milioni 200 kubeba kombe uwanja ndege, na wakati huo Simba aka Simbilisi walikuwa wanakabidhiwa kombe pale walipo Ruangwa na waziri wa misitu, wakitoka pale Ruangwa walikuwa wanataka na Fiat, Isuzu, Kenta. Wapi bwana wewe? Yanga ya kwanza kwanza kutangazwa na BBC kwamba Yanga imebeba kombe la Golden Denifu. Golden Denifu maana yake nini? Ni mazabu matupu, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaona donge, na ndio maana Mohamed akaamua kusepa. Mohamed hayupo tena pale Simba, na baada ya Mohamed sikakimbia, tunakuja kumgaragaza tena kwa mara nyingine tarehe 13, na Babla mwenyewe anaondoka.
Acha utani.
Sasa kama mtu wewe msimu huu nimempiga ndani na nje, mimi nazungumzia kama ndani na nje, kwenye ngao ya jamii nimemkanda, tukaja kwenye ligi kuu nikamchungulia, nikaona huyu nikimkanda kipindi cha pili atakimbia kama alivyokimbiaga mwaka majuzi hapo. Mechi ipangwa saa 11, mtoto anakuja kusema saa 1. Nikaona huyu ngoja nimweke kiporo, nikamweka kiporo. Ikaja mechi inayofuata nikachungulia, nikaona huyu amepangwa na vitimu na madereva bodaboda kwenye FA vitamvusha, atakwenda nusu finali. Kwenye nusu finali mimi huku kote natusua na kwenda kukutana naye Mwanza kule, huyu nitaenda kumkarabati. Baba sikajileta, kapangiwa na EF, kapangiwa sijui na madereva bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho wa siku kajileta, hapo ndo hapo palipokuwa kwenye matumaini, na mimi nikaenda nikashindilia pale pale kwenye mchoro. Chali yuko wapi bwana? Mpaka sasa hivi hakuna hata zawadi ambayo Simba kapewa. Zaidi tumemwona anapendelewa yule nani, yule mtoto yule nani alopewa nani alopewa koma nani yule beki wao yule amepewa zawadi. Wanamwacha Shabani Juma ambaye mpaka msimu unaisha hajaonyeshwa hata kadi ya kusingiziwa nyekundu wala njano. Unakuja kumpa mtu ambaye yule ana kadi nyekundu, ambao kadi nyekundu ukipewa huruhusiwi kukaa kwenye benchi la ufundi, huruhusiwi kukaa hata kwa mashabiki. Yaani wewe moja kwa moja unaenda kukaa nje, unaenda huko unakuja kusikilizia huko, lakini anapewa. Ndio akaamua kuwa nini? Kuwa hendo. Lakini mimi ukiangalia beki bora, mfungaji bora, goli bora, kocha bora, timu bora, kikosi bora. Yaani tumebeba tuzo mpaka sasa hivi Simbilisi mwenyewe anaona gere. Leo nakuja kulinganisha. Kwa tarehe 13 naomba serikali ije ijaze magari ya bohari ya taifa, ilete madawa kwa wingi. Yaani nikimkosa kosa tarehe 13 Jumanne 4 nimesema kama wamemuuza na sijui wamemuuza, sikaamua kukimbia miogo nao mbaya.
Chuma? Acha.
Yule mtoto Kagera yule. Kagera kakimbia njaa miogo. Sasa jana nimemwona msemaji wao anamuomba tena aje waage wana Simba. Yaani sio waage, anawapoza machozi wana Simba sasa mpaka sasa hivi analia, wanajikaza tu.
Lakini msimu huu umekusanya mihela mingi bwana mzee.
Ni hela mingi Wapi? Kakusanya kwenye nini? Unaona leo wiki ya mwananchi CRDB ndani ya nyumba.
Ndio.
Yaani leo tukadhamini CRDB. Lakini yeye alivyoona mimi SportPesa kanimwagia bilioni ya pesa. Sasa amekuja yule nani wanaitwa Mbete. Wewe unajua kirefu cha Mbete? Kirefu chako unajua?
Maana hapana.
Baadaye tuafikirie. Unaona sasa? Yani wale wanafikiriwa.
Inaitwa kirefu chake?
Unaguna kwa baadaye tena tutafikiria. Yaani wale bado wanafikiriwa. Bwana, Mbete akimaliza msimu huu akiwa na wale viumbe. Kila mwana Simba naomba ndai 20,000. Ahadi zinazidi kutoa.
Jumla 40,000 40.
Nina uhakika kwa sababu mle hamna timu. Kwa sababu mtu ambaye amepigwa magoli mengi msimu huu ni Simba. Na hiyo yote baada ya TFF kuwaruhusu waamuzi sasa wafuate sheria 17 na waamuzi wakajaziliza kwenye sheria 17 wakajaza 50 kabisa. Unaona alipopigika? Kapigika Mbeya mara mbili pale. Kala kidude na yule bwana jela, kala kidude na Mbeya City. Bado nani huyu mtoto nani huyu akaja kuchora kijola na Mtibwa. Akaenda kala kidude na Wahaya kule. Nikaja na mimi mwenyewe nikamkandilia mbali. Unaona jinsi gani na maumivu kila mahali. Kwa sasa pale kwenye mshono pale nakuja kuendeleza tarehe 13 tunaenda kujazilizia pale pale. Kwa sababu mimi nina watu ambao ukimkaba Fiston Mayele baba we, kuna watoto wana wembamba goli anaofunga kilo 200. Hebu angalia goli alofunga Feitoto Mwanza. Wataalamu wanakwambia ile ni missile director, yani bonge la mkombola, na wanakwambia siku ile kakoranya angedaka. Sasa tushamsahau, watu wangekula na kula hitima sasa hivi.
Acha utani.
Sasa we mkombola ule unafikiri yani ile ni misili ya Samtera zinazoenda Sumbawanga huko. Ushawahi kukutana na misili ya Samtera zinaenda Sumbawanga kwa mikumi kule?
Hapana.
Sasa hebu angalia mgoli ule wa Mbundo pale pale na Dodoma Jiji. Kilo 800. Hapo angalie mwili aliokuwa nao. Angalia mwili aliokuwa nao. Mdogo, lakini wale wanataka kokote mpaka kapate penalti. Wai wewe wapi bwana?
Lakini mzee Utopolo huenda msimu huu mpaka ligi inakwenda kuanza anaweza katangaza upande wa pili bwana.
Wapi? Wapi?
Upande wa pili.
Bwana, nazidi kutoa dini nyingine tena ni kama Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, mzee wa hip hop. Huyo akisaini Simba tarehe 13 na uhakika kabisa amesaini Simba, anaenda kuchezea pale Simbilisi. Kila mwana Simba tarehe 13 naomba ndai 20,000 20.
Bwana, inakuwa 60,000.
60,000 hiyo. Hivi wewe watu wanakimbia njaa kina Kagere, watu wanakimbia njaa kina Pasquale. Hivi wewe mchezaji kutoka nje aende pale hivi anajiana chakereni. Wewe utaona kabisa mwenzako amelala hamna neti. Alafu unaona huku kuna neti, wote enda. Lazima uende kwenye neti.
Lakini wanasema deal tayari ishakamilika bwana.
Ili litoke wapi hao maneno? Kwani hata juzi juzi wamesema kwamba jezi za Simba tayari zipo mtaani. Mwisho wa siku tumeona wapo Misri kwa wanabandua SportPesa na Mbeti. Na sasa hivi ndugu yangu kama nilivyokueleza, siku hizi serikali sio mpaka ikuajiri. Simba yenyewe anaajiri, wanaajiri kivipi sasa? Sasa hivi Simba anakodi pasi. Kwa sasa hivi kama kwako kuna pasi, nenda kachukue pasi, nenda peleka Simba wanakodi pasi za kubandulia SportPesa. Maana hiyo haiwezi kutoka kwa mkono. Lazima uinjike pasi. Ndio unabandua. Kwa sasa hivi Simba wanakodi pasi. Waweze kutoa SportPesa, waweke Mbeti. Kwa kwako kama kuna pesa, kuna pasi, hata jirani yako mwambie umaskini sasa basi Simba anakodisha pasi. Pelekeni pasi kwa Simba pale, wanataka pasi sasa hivi.
Bwana, tupo utabiri wako leo. Vipers anakula ngapi? Sije katokea kama ilotokea msimu uliopita mzee wangu.
Mimi kwanza sitaki nimpelekee pira kifurufumbi.
Ndio.
Unajua mwenyeji mgeni ukimwalika kama amekuja kwa hiari yeye mwenyewe, usimpige nyingi ili hata msimu wenyewe ukimuomba, msimu ujao ukimuomba asije. Mpige mbili tu. Hapo naambia brother nenda kapumzike. Kwa sababu nikisema nimgaragaze tano leo, Simbilisi Jumamosi anaweza akakimbia, anaweza asije, na kama atakuja utasikia bwana mechi icheze saa 1. Na kati hiyo saa 1 siku nyingine hii. Kwa hiyo leo tunampiga mbili alafu tunarudi mafichoni. Tukitoka huko Simbilisi nitakapompelekea pira kifurufumbi siku ya Jumatatu, maji ataitauma Jumapili.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Kwanza mimi nashukuru mashabiki wa Yanga. Unajua kitu kimoja, ukinunua jezi sio kama wewe tayari ushakuwa shabiki wa Yanga. Inatakiwa hamasa uwanjani, sio wewe unanunua jezi alafu upo kwenye kibanda. Kwenye kibanda basi kaa tulia, kwa sababu umefulia ujaja uwanjani. Basi umo kwenye kibanda utageuka Mwalimu Kashasha wewe, Edo Kumwembe wewe, sijui Pasco nani yule nani nani yule Mkule wewe, Sijui yule anatangazaga mpira Ambangile wewe, huyu nani huyu Mpenja wewe, njoo uwanjani uipe timu ya sapota. Na kingine watu wanashangilia, oh, angalia GSM alipoleta gari la milioni 200, ile gari ile limetoka na Umoja wa Mataifa. Usishangilie kwamba
Imetokaje?
Umoja wa Mataifa ilikuwa na namba za Tanzania ile. Ile gari imetoka Umoja wa Mataifa na lina saini ya Umoja wa Mataifa. Wewe unafikiri Deutsche Welle BBC kutangaza mchezo? Yaani wewe BBC hajaitangaza Yanga, wewe unafikiri mchezo wa ndege pale?
Sio mchezo.
Hey, kwa hiyo wasishangilie GSM kufanya mambo mazuri, kumleta Biglima kutoka Newcastle, kuleta gari la milioni 200, kuchukua kombe la Golden Denifu.
Kumleta Aziz Ki
Wasishangilie, wasishangilie. Inatakiwa tuwaunge viongozi wetu mkono na kuunga mkono sio peleke hela GSM, njoo uwanjani.
kabisa.
Hey, sio kununua jezi tupo mtaani.
Bwana sure time yako.
Yaani hiyo ni sawasawa na mtu utasikia kaoga la mjini hajaenda, ndio sasa umevaa jezi umepigia hapo kwenye banda. Hamna wai bana. Waje uwanjani. Unaona huko nasikia uwanja ushaanza kubonyea. Nilikuwa naongea na manager wa uwanja, nasikia uwanja umeshateremka chini. Ni jinsi gani watu walivyokuwepo ndani huko walipokuwa wengi. Nasikia mpaka upepo sasa hivi unatafuta sehemu ya kupita. Bado huko na nikiondoka hapa mimi naondoka na kijiji ndani.
Acha utani bwana.
Kwa tukiingia ndani naomba manager wa uwanja aweke machuma chini, naenda kuuvunja huko. Kwa naomba walipojitokeza leo siku ya tarehe 13 saa 4 tu tushajaza, ili wale simbiliso akija tuwakadirie, maana wale nao ni binadamu, ingawa wanajiitaga nyama, nao binadamu, tuwakadirie wase wakae kasema kadogo, maana akija wengi serikali itapata tabu kuwabeba.
Leo hii.
Maana siku ya Jumapili muokote muokote mtie kwenye ambulance, muokote muokote mtie kwenye ambulance, wale Simba atakachofanya.
Bwana shukuru sana.
Eh bwana, hapo.
Umetisha.